Imefichua kwamba ilitupilia mbali kesi ya kupinga ushindi wa urais wa Uhuru Kenyatta kutokana na kwamba kukuwa na ushahidi wa kutosha. Mashirima Kapombe alihudhuria kikao hicho kifupi, na sasa basi tunaweza kujiunga naye moja kwa moja aweze kutueleza jinsi mambo yalivyokuwa. Mashirima.
Naam, asante sana Ahmed Darwesh. Bila shaka ni kikao ambacho kilitarajiwa kuchukua zaidi takriban tuseme ya saa 10 iwapo majaji wa mahakama ya juu wangeamua kusoma hukumu hiyo neno baada ya neno. Hata hivyo, walisema kuwa hawatasoma hukumu hiyo ya kurasa 113 na badala yake wataichapisha katika baadhi ya jarida za idara ya mahakama. Na maelezo zaidi kuhusiana na hukumu hiyo ni katika taarifa ifuatayo.
Majaji sita wa mahakama ya juu walifika mahakamani kutoa maelezo ya kilichosababisha uamuzi wao wa Machi tarehe 30 mwezi uliopita uliohalalisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4. Hata hivyo, badala ya kusoma hukumu hiyo kama ilivyotarajiwa, majaji hao wakiongozwa na Jaji Mkuu Willy Mutunga waliweka sahihi tu na kutoa maelezo kuhusu jinsi wananchi watakavyopata hukumu hiyo kwa kina.
The National Council for Law Reporting will actually produce a booklet that has the judgment. And then the Judicial Training Institute will also disseminate the judgment in various forms.
Sehemu ya hukumu hii imeeleza kuwa mahakama hii ilifutilia mbali baadhi ya ushahidi uliotolewa na mlalamishi wa kwanza Raila Odinga kutokana na muda uliotolewa na katiba kusikiza na kuamua kesi hiyo. Kulingana na mahakama hii, jukumu la kutoa ushahidi tosha kuhusu malalamishi lilikuwa la walalamishi na walishindwa kufanya hivyo. Sehemu nyingine ya hukumu hiyo imefutilia mbali suala la kuwa sajili iliyotumika ilikuwa na dosari na haikuegemea upande wa mgombeaji yoyote wa urais. Aidha, mahakama ya juu katika hukumu yake imesema kuwa japo usajili wa wapiga kura ulikuwa na dosari, dosari hizo hazikuwa nyingi sana kufanya shughuli yote ya uchaguzi kufutiliwa mbali. Mbali na hayo, mahakama hiyo imependekeza uchunguzi kufanywa kuhusiana na jinsi vifaa vya kutambulisha wapiga kura BVR vilivyopatikana na kuletwa nchini. Nakala kamili ya hukumu hiyo itachapishwa katika tovuti ya idara ya mahakama pamoja na jarida la Baraza la Kitaifa la Kuripoti Sheria na taasisi ya idara ya mahakama. Mashirima Kapombe, KTN Leo.